Ni ngumu sana kufanya kazi wakiwa wachache.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Gacuhi wamesalia vinywa wazi kufuatia kisa cha kutamausha ambapo wanaume wanne waliuliwa na watu wasiojulikana na miili yao kutupwa kando ya barabara, huku mmoja akinusurika kifo na kupokea matibabu katika hospitali ya Igegania Level 4. Kulingana na wakazi, miili ya wanne hao ilionekana kupigwa na kifaa butu kichwani na majangili hao. Aidha, wamesema visa vya utovu wa usalama vimeongezeka katika miji jirani ya Kairi, Ngorongoro, KG na Gatono, huku wakiwataka viongozi eneo hilo kuweka taa mitaani ili kuboresha usalama.
Watu wamekufa hivi hivi tu bure, hatujawahi kuona kitu kama hii maisha yetu. Sasa tunataka security kali. Na wachunguze kama kuko na watu wabaya, afadhali wachukuliwe hatua.
Jana usiku tulipigiwa simu tukaambiwa kuna wanaume wamepatikana kwa barabara wakiwa wametupwa, walikuwa wameuawa. So kukuja kuconfirm tukapata ni wanakijiji wetu wengine tunawajua, na kwa bahati mzuri kuna mmoja ambaye ako hospitali. Wanakijiji hata jana hatukulala, tuna hofu nyingi sana. Security hapa kwetu iko wanting, na tungeomba MCA, MP, hata serikali yote kwa jumla ikuje iangalie hii kijiji, iangalie security hapa.
Kile kimi naweza kusema serikali yetu ichukue hatua. Hii ni jambo ya kushtuka ama ya kushangaza, kwa maana hatujawahi kuona kitu yani mambo kama hii. Ni jambo kubwa na imetendeka. Twaomba saa hii ulinzi uchukuliwe hatua kwa upendo na mapenzi ya serikali yetu.
Na mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada ila kutia kikomo taarifa zetu za mbiu ya KTN. Mimi ni Beldeen Waliaula na kutakia jioni njema.